Yeah, kwa majina naitwa Jack Clouds au ukiniita Director Jack Cloud utakuwa hujakosea, na ni mimi mtangazaji wako wa DMTV USA, na leo kuna clip ambayo nimeiona mtandaoni nikaona kwamba nisipite bila kuchangia mada na mashabiki zangu ambao wananifuatilia kwenye akaunti yangu ya DMTV USA, na nikwambia tu kwamba mimi ni mwigizaji, naitwa Director Jack Clouds. So unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ama ukasubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo inaandikwa Director Jack Clouds. Ukienda kwenye TikTok utaona akaunti hii tena jina moja tu ambayo inaitwa Director Jack Cloud. Na ukienda kwenye Facebook ni hii tena moja tu, jina ni moja, Director Jack Cloud. Hakikisha kwenye social media zote unatafuta jina ambalo inaitwa Director Jack Cloud. Ukienda kwenye Facebook, ukienda kwenye TikTok, ukienda kwenye Instagram, ukienda kwenye Twitter, basi utaona moja kwa moja hizo akaunti zangu zipo. Kwa hiyo basi nikwambie tu kwamba katika pita pita zangu nimekutana na video hii, nikaona ngoja nisogezee mashabiki zangu tujadili hivi kweli alichoongea mjomba ni kizuri ama alikosea kabisa kwenye wedding ya ujamaa. Kwa ngoja kwanza tusikilize video kabla tujaingia kwenye mada kuu. Ngoja tusikilize video.
Mjomba, wanaume tuna mambo mengi, vumilia. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Mjomba, vumilia. Sawa? Sisi tuna wanawake kibao. Ukisema oh, anatoka, sijui na mimi nitoke, unaachika.
Mjomba.
Sawa mjomba. Mkwe wangu yuko wapi?
Mjomba.
Haya basi, kwa kuwa muda mchache, mjomba, nakupa nauli uje Msanga tukuonyeshe eka zako 5 ulime.
Asante.
Nimemaliza.
Samahani mjomba. Samahani mjomba. Ulisema mjomba ni nani?
Ni mama.
Basi mama yangu nakushukuru sana kwa maneno yako.
Asante.
So hiyo hapo ni video, ilikuwa ni wedding ya jamaa. Sijui kama amepika Tanzania huko sijui. Lakini akawa amemuita mjomba wake kama vile mama atoe usia. Lakini kwa mjomba anakuja kutoa ya moyoni. Unajua sisi kama vile wazazi tuna siri fulani ambayo tunaficha kwa wanetu. Vile hapa nataka niliweke clear cause unakuta mzazi anajua akili ya mwanae kabisa, wa kike na wa kiume, watoto wako wote unajua akili zao kabisa fika. Utasema huyu hapa tabia zake ziko hivi, tabia zake ziko hivi. And then unakaa unayaficha yale madhaifu ya mtoto wako, unayaficha tu yale madudu madudu ambayo mtoto wako anayafanya unayaficha, lakini matokeo yake mbeleni yanakuwa ni magumu sana. Na ndio maana huyu jamaa aliona kwamba yeye kama vile mzazi, yeye kama vile mama, kwa sababu amesema wewe ni nani? Mjomba ni nani? Mjomba ni mama. Kwa hiyo asante sana kwa ushauri wako mama. Cause anajua madudu ya mjomba wake ni yapi, na anamwepusha yule mwanamke asije akaingia kwenye shida. Ni bora ajue madhaifu ya mume wake mapema, kwa sababu akiingia ndani atajua, atasema hiki hiki ambacho kinatokea nilitaarifiwa mapema sana. Kwa upande wangu sidhani kama kuna kosa, yuko clear kabisa. Lakini kwa watu ambao wapo romantic watajua, atasema mjomba amekosea sana. Lakini mimi kwa upande wangu huyu jamaa manake amefunga mlango kabisa. Kama vile mzazi manake hapo manake ameweza, kwa sababu ndoto za mwanamke atajua kwamba mimi naenda huku, lakini niliambiwa hivi. Hata chochote kitakachonitokea mimi ndani ya nyumba, kitakachonitokea mimi kwenye ndoa yangu, lazima nitapambana nacho, kwa sababu niliambiwa hizo taarifa kabla ya. Imagine. Na kama amempa usia kwamba ukiona mume wako anatoka na wewe unatoka, jua umeachika. That is true. Wanawake wengi wanajua kwamba mume wangu akitoka na mimi nitatoka ndo dawa. Hapana. Mume wako kutoka na wewe kutoka sio dawa, ni kuharibu. Lakini ukiona mume wako anatoka mwache tu. Lakini kuna mwisho. Kuna mwisho, maanake hawezi akaendelea kwenye maisha yake yote na starehe ambayo anaibuni peke yake binafsi. Lazima kuna mwisho atagonga mwamba, atachoka. Kwa sababu mwili wetu, mwili unachoka. Na kisha choka moja kwa moja atatulia nyumbani. Kwa hiyo twende kwenye comment moja kwa moja. Wewe mtazamaji ambao umeona video na ushaona video hii kwenye media, weka comment.
Hivi mjomba alichoongea yuko sahihi ama alikosea kabisa? Kwa upande wangu mimi yuko sahihi, mimi mtangazaji yupo sahihi. Je, wewe mtazamaji yupo sahihi alichoongea mjomba kama vile mama? Twende kwenye comment. Nikwambie tu usikose kushare, kusambaza, kushare video yetu na kusambaza akaunti yetu ili tupate followers wengi zaidi na kupata views wengi zaidi kwenye video zetu za DMTV in USA. Isitoshe nikukumbushe tu kwamba mimi ni content creator, mimi ni mwana mwigizaji mzuri tu ambao nikikwenda kwenye media zangu utakuta akaunti zangu zipo kule, andika tu jina Director Jackie Cloud. Social media zote utakuta jina. Kwa hiyo nikuombe tu asante kwa kunifollow, asante kwa kusubscribe ukiwa kwa YouTube, asante kwa kusubscribe ukiwa kwenye TikTok, asante kwa kunifollow ukiwa kwenye Facebook, asante kwa kunifollow ukiwa kwenye Instagram, asante kwa kunifollow. Nikuombe tu kwamba kaa karibu na mimi ufuatilie DMTV. Asante na bye for now.